Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Wa ba'du, kuketi kwangu hapa ni namna ya kushirikiana na kusaidiana alokutaka Mola alipotuambia wataawanu ala albirri wattaqwa, saidianani katika taa na kumwogopa Mwenyezi Mungu. Kila jambo ambalo kwamba ndani yake pana albirru, pana taa, na ndani yake pana takwa, kumwogopa Mwenyezi Mungu, basi saidianani. Wewe wafahamu, hudhuria, uzidi kutia pondo, na wewe uliohudhuria zidi kuhudhuria, na umwete na mwendani wako ahudhurie, kwa sababu ya kusaidiana katika taa na yenye kutupekea katika takwa. Afia tumeisikia hapa, sura iliyokuwa ni muhimu, na hakuna kitu kikubwa kwa mwanadamu baada ya afwa awe na afya. Hata Mtume akiomba Allahumma inni as'aluka al-afwa wal afya, nipe nami afwa. Afwa ni ufutiwe dhambi na faili ya wenyewe isionekane kama. Wewe waweza kusamehewa, lakini faili likawa liko, ama usamehewe na faili lipigwe moto, huwa hakuna athari tena kabisa. Alafu indirasu shay'i fi shay'i, ni kitu kukosekana kabisa. Na kuna mashairi afati diyaru mpaka mwisho ya kuonesha afu ni kukosekana. Sababu utazisoma aya pengine uone wa intafu wa tasfahu wa taghfiru, zote hizi si msamaha? La, ni msamaha, lakini kila moja ina maana yake. Wa intafu, mkisamehe na mkaondosha kabisa, mkafuta. Basi Mtume atuambia mtu akipata afu, msamaha usobakishwa. Saa nyingine serikali inaweza kuambia bwana, tumekusamehe lakini hatukusahau, faili lako liko. Ama wewe umesamehewa hakuna chochote. Hiyo ndio msamaha mkubwa kabisa. Pili ni afia. Kuna bwana mmoja alikuwa yeye siku zote akisa kuswali, akifanya ibada, Mola, nakuomba nipate kopo la chai kavu tu na mikate miwili, yani tosha mimi. Mola, usinisahau, ikopo tu la chai kavu na mikate miwili itanitosha mimi. Siku hiyo ametoka amepita sokoni, mwenye kuuza nyama na mwenye kuuziwa wakakosana, wakapigana, yeye kaingia kuamua zita. Katika kuingia kuamua zita, wakaya askari wakawashika wote watatu, ule mwenye kuuza nyama na mwenye kuuziwa na huyo alokiamua zita. Madamu yamemjia katika kuamua zita, akaonekana na yeye umo, wakapekwa kotini. Koti ikatoa amri hawa wawekwe rimende kwanza, wakatiliwa date, katiliwa tarikhi ile kesi, wakati wa ndani wote. Ule bwana akawa asubuhi huotewa kopo la chai kavu na mikate miwili. Kila ukipekwa kotini bado kesi iko kwenye tarikhi, warudisheni. Na kila ukirudishiwa bwana ule kopo lake la chai kavu mikate miwili huetewa.
Mola akamrahamu, akaota kana kwamba mtu amwambia, bwana, omba afia, omba na afu wal afia. Basi kwamba huko, Mola nakuomba afya wal afwa. Sasa muda amekuwa askari na mafaili haya wako wapi wale, wakatukuliwa, wakapelekwa kotini, wakahukumiwa, ikadhihiria alikuwa hana kosa lolote, alikiamua zita, mambo yakamalizika. Lakini angalibakia kule kule apate kopo lake la chai kavu na mkate. Hizi aya zilosomwa leo zina mawanda makubwa sana na zina hatari. Ilikuwa iendelee kwamba wale ambao kwamba wanazeghi katika nyoyo zao, wao huwa wakiziangalia zile aya za matata matata, na yatakuya hayo. Hizi aya tumeambiwa kuna aya ni muhkamat, hazina tatizo. Kuna aya hazina tatizo. Tukiambiwa wa aqimu salata, simamishani swala, hakuna tatizo hapo. Hiyo ni aya muhkama hiyo. Kila mmoja atafahamu ni kusimamisha swala. Ile namna kuisimamisha utaipata ndani ya Qur'ani, utaipata kwa Mtumi sallallahu alaihi wa sallama, utaipata na kwa ulama. Na hapa itakuwa tena swala, kwani haitoshi kuipata kwa ndani ya Qur'ani tu, mpaka na mtumi tu, mpaka na wanazuoni? Kwa dalili gani? Yote haya yamekuwa ni amri ya Qur'ani. Qur'ani imetuambia wa aqimu salata, simamishani swala. Na hii ni ayatun muhkama, ni aya imeikita sawa sawa, haina kufasiri. Huwezi kunena simamishani swala ni hili wala ni hili wala ni hili, ni swala. Sasa nitaisimamisha namna gani? Kwanza utarudi katika Qur'ani. Ukitaka kuinuka kwenda kuswali, idha qumtum ila salati faghsilu wujuhakum, ya kufundisha kutawadha kwanza mpaka mwisho wa udhu. Kwa ufupi, umo ndani ya Qur'ani, ushafundishwa. Idha qumtum ila salati, mkiinuka kuswali, faghsilu wujuhakum, oshani nyuso zenu, wa aidiyakum ila almarafiq, na mikono yenu mpaka kwenye viwi, wamsahu biruhusikum wa arjulakum, muoshe na maguu. Utaona hapa mambo ni mane, ni matano, na sisi tuambiwa faradhi za udhu ni sita. Hii ni nia iko wapi? Tutarudi kwa Mtume sasa. Innamal a'malu binniyati, kila mambo ni nia, na ilipokuwa udhu nao ni jambo umehitajia nia. Haya, tumetawadha na tumefundishwa udhu kwa mujibu wa Qur'ani. Tutaswali namna gani? Qur'ani imetuambia aqimu sala, simamisheni sala. Tutamwona mtume wetu Muhammad atuambia sallu kama raaitumuni usalli, swalini kama vile mnavyoniona mimi nikiswali. Sasa tutakuwa tumeipokea swala kwa maneno yake na kwa zitendo zake. Na ulama kwanza, Qur'ani imetulazimisha tuje kwa ulama ilipotuambia fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun, waulizeni wenye elimu mkiwa hamuisi hamjui. Sasa tutaona sisi tuna Qur'ani, Tuna sunna ya Mtumi, hadithi zake au zitendo zake au aloyaona akayakubali, na tuna aqwali ulama, kuwarejea ulama. Kwani kuna mambo ndani ya Qur'ani hakuna na ndani ya hadithi hakuna, mpaka kwa ulama tutanena naam. Ulama walizifahamu zifungu za sharia kulingana na juhudi zao za ile elimu walioipata, mpaka wakatangaa walotangaa. Aima, maimamu walikuwa ni wengi sana, si hawa wane tu tuwafahamuo, walikuweko wengi maimamu. Na sababu ya kuwa wengi ni kila mmoja alifuata Qur'ani iliyomwambia tia akilini mambo. Qur'ani imetuambia sote tiani akilini haya mambo, inna fi dhalika laayatin liqaumin yaqilun. Hizi aya hufahamika kwa wenye akili, liulil albab, liulil absar, liulil nuha, yote haya maina ya akili. Hawa ulama walidhihirikiwa na maana ambayo Qur'ani yameyaweka maana yale kusudi ili akili ifanye kazi, na Mtume salama tukaona katika zitendo zake za kuweza kunena basi ni namna hini, na zingine hazikuwa kwake, ulama wakatuambia basi iwe namna hini, na mwingine kanena la, iwe namna hini, ikawa itakuwa wote ni sawa, na ndani yake tupata utakhafifu sisi na tukapata rahma iliyoambiwa ikhtilafu ummati rahma, wale ummati wangu kutofautiana pana rehma, sio kutofautiana huku tunaokujua. Hata mtu atuambie jamani, hii ndio rehma, hii ni kutofautiana huku mangumi na makonde na kutukanana na kukufurishana, sio ikhtilafu ya wenyewe, ni ikhtilafu ya kujenga. Vipi ikhtilafu ya kujenga? Tuje katika hii ni aya ya udhu. Idha qumtum ila salati, mukinuka kwenda kuswali, faghsilu wujuhakum, oshani nyuso zenu. Mwanzo umetajwa uso, wa aidiakum, na mikono yenu, ila almarafiq, wamsahu, mupukuse kichwa chenu, wa arjulakum, na maguu yenu. Haya, uso hauna mushkil, oshani unyuso sote twauelewa uso ni hunu, lakini Mola kwa kutupenda, ilipokuwa mkono una tatizo, hunu mkono tukiambia uoshe hapa ni mkono, hapa ni mkono, mpaka huku ni mkono, akatubainia wa aidiakum ila almarafiqi, mpaka hapa hakuna tatizo tena, kwa sababu lau haikutajwa ila almarafiqi tuangaliona mkono nitoka hapa mpaka huku, ingekuwa lazima uoshe. Lakini Mola alipotuambia ila almarafiqi ni hapa, utakuja juu kidogo ili ingie kwa uzuri marafiqi. Wamsahu biruusikum, mupukuse vichwa vyenu. Hapa ulama wakatofautiana, kuna waliotuambia mutapukusa biruusikum, be yaitwa tabiidhi. Hapa be ina maana ya baadhi. Wamsahu biruusikum, pukusani baadhi ya kichwa, ndio sisi kiasi hiki tu, bora zipate nywele mbili tatu, basi itapatikana mashi. Ile be waiita ina maana ya baadhi.
Wamsahu biruusikum, mupukuse baadhi ya kichwa chenu. Mwingine kama Imam Malik akatuambia hii baa hapa ni sila, na haya ni masala imefungamana na lugha na nahwu wa ila dhalik. Hii be hapa ni sila, maana yake wamsahu ruusakum, kichwa chenu chote. Hii bi ni ya sila na pukusani na zitwa zenu, kwa ajili hiyo upukuse kichwa chote. Utaona Alimamu Malik amefahamu kwamba kupukusa ni kichwa chote. Imamu na Shafi'i na wengineo wameona ni baadhi, biruusikum ni baadhi. Sasa ikhtilafu kama hini huwa haikuleta taabu, ni kadri ya fahamu za wale ambao kwamba wao ndio wenye kuweza kufahamu, si mimi si wewe. Kisha ikaja taratibu sasa, ikaja taratibu kutungamanisha mimi na mgineo kama mimi ambao sisi tumesoma madhhabi ya Imam Shafi, twafuata ile madhhabu Shafi, twaona udhu ni lazima kwanza uso, mkono, upukuse maguu. Imamu mwingine kwamba ni sawa hayo, lakini ni suna, si lazima. Ni suna, si lazima. Kwa ajili hiyo kuna baadhi ya maimamu hata ukaanda maguu kwanza utakuwa wewe umetawadha. Kwa nini imekuwa namna hiyo? Mfano ni mdogo sana. Hii ni chai, huno ni mkate, hii ni sambusa. Baba ameambia watoto, kunweni chai, mule na sambusa, mule na mkate. Vijana wakasema baadhi yao, maadamu baba ametuambia tunwe chai, ni lazima kwanza tunwe chai, kisa tule sambusa, baada yake tule mkate. Wengine akasema, bwana baba ametuambia hizi zitu tuzile tu bwana, hata nikianda sambusa, nikianda mkate, kisa nikamaliza kwa chai, amri imepatikana. Huwezi kuatia makosani. Ingekuwa baba aliwaambia kunwani chai kisha sambusa kisha mkate, ingekuwa hakuna hili wala hili. Lakini kunweni chai na ile na haiyamaanisha kwamba ni lazima hiki. Inna safa wal marwata, watu wanapokwenda kwa hiji huenda Safa wal Marwata. Inna safa, hii Safa na Marwa. Utaona maimamu kwamba utaanza Safa, maana Mola kaanza inna safa na Marwa. Mwingine kwamba ndiyo, lakini hii ni imekuja kwa na, haikuwa kwa kisha. Kama Mola alituambia hii Safa kisha Marwa, ingekuwa hakuna tatizo. Lakini Safa na kwa ajili ukianda umetoka kwa hoko wewe, anda kabisa Marwa uende Safa. Ule mwingine umetoka kwa kule na ande Safa ende Marwa, yafaa kwa kutegemea ikhtilafu ya ulama. Mola warahamu ulama, lakini kwa sura waliofahamu. Na utaona ni rahma, mtu atoke kule awe bado aye mpaka huku, kisa ande huku arudi huku, kuliko kwamba akisikilia hapa yeye aande ende kabisa huku, ameweza kupata moya, amepunguza ile kazi. Hii ndio iliyosababisha kupatikana madhhabi. Madhhabi ni dhahaba ya dhahabu, umekwenda ule mwendo. Mimi nafuata mwendo hunu sababu mimi maarifa yangu ni machache, namfuata huyu. Na yataka ieleweke kwamba wale ulama wa madhhab hawakutofautiana kwa maoni yao, walitofautiana katika kufahamu zile zifungu za zile aya au hadithi, na ikawa yote yatupa sisi rahma. Wata nipige mfano mmoja Nimalize na lingine moja mawili, tuzidi kufahamu maana ya mutashabih. Mwanamke akiwatwa kuketieda, Qur'ani imetuambia ataketieda thalathata qurui yatarabbasna bianfusihinna thalathata qurui. Mwanamke ataketieda qurui tatu. Qurui kwa Kiarabu nini qurui? Qurui ni wingi wa qur'i. Ataketi qur'i ya kwanza na qur'i ya pili na qur'i ya tatu. Nini qur'i? Katika lugha ya Kiarabu qur'i ni tahara, qur'i ni hedhi, zote zaitwa qur'i ni hedhi. Na sisi tuko katika dini, la haya fi dini, tuta hedhi na ndio sharia. Hedhi katika lugha pia yaitwa qur'u, na kutahirika pia kwaitwa qur'i. Sasa mwanamke ataketi qur'i, hii qur'i sasa tutamwambia ni nini? Tunene ni hedhi au ni tahara? Kuna walonena ni hedhi tatu na kuna walonena ni tahara tatu. Nini faida yake? Faida yake ni kubwa sana. Tukitukua ni tahara, mwanamke amewatwa na yeye uko katika tahara, ashapata ya kwanza, tahara ya kwanza hiyo ashaipata, ataketi mpaka apate hedhi moya. Ikisafika ile hedhi moya, akiingia kwenye tahara, amepata tahara ya ngapi? Ya pili. Ataketi apate hedhi ya pili, akitahirika ashapata tahara tatu. Kwa hedhi ngapi? Kwa hedhi mbili. Lakini tukinena qur'i ni hedhi, mwanamke umemwata katika tahara, itabidi aketi ile tahara haimo. Sisi tuamini qur'i ndio hedhi, apate hedhi ya kwanza, apate hedhi ya pili, apate hedhi ya tatu. Muda umekuwa mrefu tukizingatia qur'i ni hedhi. Wahakadha ndio walikuwa ulama rahmatullahi alaihim walifahamu namna hizi, sababu kuna vitu zingine Mtume hakutwambia, na si kwamba hakutwambia alikuwa hataki kutwambia, zilikuwa ni zitu zikionekana ni ada tu, na kwa namna hii ikafaa na kwa namna hii ikafaa. Angalia katika mutashabihati kuna alif lam mim, kuna alif lam mim sad, kuna alif lam mim ra, kuna alif lam ra, kuna ha mim, kuna ha mim ain sin qaf, kuna Taha tena na he, kuna Yasin ye na sini, kuna Sad sadi, kuna Qaf. Nini hizi? Zile fawatihu suwar, zile alhurufu almuqatta'a, kuna zile sura zilizoanza kwa harufu alif lam mim, nun ni nuni, swadi ni sadi, qaf ni qaf, yasin ni ye na sini, taha ni te na he. Hizi hatuzisi maana yake. Ulama walozingia usalama walikinena Mwenyezi Mungu Bwana ndiye ayua muradi wake. Hizi sisi hatuzisi, zimeandikwa tutazisoma tu. Alif lam mim, alif lam mim, Allahu a'lamu bimuradihi bidhalik. Wengine wakatwambia, sasa hapo ndo yaonekana ile jitihadi ulama. Wengine watuambia kana kwamba Mola hawakukata, watuambia kana kwamba Mola Awafahamisha watu Makureshi na mfano wa Makureshi kwamba hii Qur'ani hii ni ile ile, ni alifu lam mim. Hii Qur'ani ni sad, ni qaf, ni nun, ni kaf, ha ya ain sad, ni yasin, ni e na sini, ni te na he, ni alifu na lamu na re, yani harufu ni hizi hizi, lakini nyinyi hamuwezi kuweta kama hii Qur'ani. Kama kumwambia mtu bwana, bizari ni hizi, mchele mpunga ni huni, nyama ni hini hini, kitunguu ni hiki hiki, saumu ni hii hii, chumvi ni hii hii, biriani yangu ni hii. Nawe pika biriani kama hii, kama waweza. Huwezi. Na mkiwa hamuwezi, muliambiwa fatu bisura. Kwanza waliambiwa eteni kama Qur'ani, kusanyanikani ni majini na wanadamu waete kitu kama Qur'ani, hawawezi. Eteni ashri suwari muftarayati, kazueni sura 10 tu, hawawezi. Wakaambiwa fatu bisura, eteni sura moja tu, hawawezi. Harufu ni zile zile, alif lam mim, alif lam mim sad, Taha, ni hizi te he ye yasini nuni qafu sadi. Pangani hizi harufu, mtunge maneno iwe kama Qur'ani, hamuwezi. Fa in lam taf'alu, ikiwa hamuwezi kufanya nyinyi, yani hamuwezi kufanya, walan taf'alu fattaqun nara. Ndio baadhi ulamai wengine wakatuambia maana yake ni haya, lakini hizi hatuwezi kukata kwamba hii ndio tafsiri ya kukata, ni ijtihadi ulama. Wengine wakaeta mambo ya ajabu ya ajabu kabisa kabisa, ambayo kwamba sisi hata unu wakati utatosheleza, lakini kwa ufupi, walisoma neno la Mola katika surati al-Mudaththir, Mudaththir, kwamba kuna malaika ndani ya Jahannam, alaiha 19, kuna malaika 19. Kuna watu walifikiria kwa nini hii 19 ina nini? Kwa nini hii 19 ina nini mpaka Mola akatuambia ni 19? Wakapeleleza, wakasoma, wakaangalia na wakasikilia ulimwengu wa makompyuta, wakaiangalia bismillahir rahmanir rahim, bismillahir rahmanir rahim. Muda waiona ile bismillah ni harufu 19, na huku Mola atuambia alaiha 19, na bismillah harufu zake ni 19. Haya, bismillah ndani ya Qur'ani ni ngapi? Kila sura ina bismillah, na sura ni 114, lakini Baraa haina bismillah, kwa ajili hiyo ni 113. Lakini katika surat al-Shu'ara, naam, surat an-Namli, innahu min Sulaiman wa innahu bismillahir rahmanir rahim, zimekuwa ni zile zile 14. Ha, bismillahi arrahmani arrahim ni harfu 19, na katika Qur'ani zimekuwa 14. Yule kwa katika Baraa hakuna, imekuja katika surati An-Naml. Sasa itakuwa bismillahi ni 114. Hebu tugawanyie 114, tugawanyie 19. Wamezigawanyia 19, zimeshuka sawa sawa, hakukubakia chochote. Pamoja kuyua 19 kugawanyia kitu ni shida, sababu tisia huwa mpaka ivundike kihisabu. Ikawa 114 yagawanyikia bismillahi bila ya kubakia kitu, hawakutosheka. Wakaja katika alif lam mim, Suratul Baqara, wakaitia kwenye makompyuta na kwenye mahesabu. Katika sura hii kuna alifu ngapi ndani? Suratul Baqara ile alif lam mim na sayaqulu na fungu la tilka rusulu, kuna alifu ngapi? Wakajua kuna alifu kadhaa, wakazigawanyia 19, zikashuka sawa sawa, hakukuzidi wala hakukupungua hata alfu moja. Alif lam na lamu. Sasa kuna lamu ngapi katika Suratul Baqara? Wakazifuata aya zenye lamu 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 ni kadhaa, wakazigawanyia 19, zikashuka sawa sawa bila kuzidi wala kupungua. Alif lam mim, wakaja katika mimu. Tafadhalini, ikisikilia saa ya ikama tushirini Tayari tukome hapa, tusiwe mathaqili. Naam, tumalize mimu. Wakazihesabu mimu katika Suratul Baqara, wakazijua ni idadi kadhaa, wakazigawanyia 19, zikashuka sawa sawa. Sura ya pili, alif lam mim ya pili, alif lam mim sad, wakazihesabu zile swadi na alifu na lamu katika sura alif lam mim sad, zote zile harufu moya moya zagawanyia 19 bila kupungua. Surati Qafu kwa mfano, wakaziangalia kuna kafu ngapi, wakazigawanyia 19 zikashuka sawa sawa. Surati Swadi kuna swadi ngapi, wakazihesabu wakazigawanyia 19 zikashuka sawa sawa. Nun, harfu ya nuni, kuna nuni ngapi katika sura ile, wakazigawanyia 19 zikashuka sawa sawa. Wahakadha. Kweli haya ni mambo ya mtu kuketi ayapange, hupangika. Surati Baqara ni ile, alifu ni zile, na mtume haandiki hasomi, zathubutisha kwamba Qur'ani ni kalamullah. Na tulipokuwa sisi tuko katika ulimwengu wa hisabu na makompyuta na makalkuleta, ndio Qur'ani atuambia basi katika hizo hizo hisabu zenu iangalieni alif lam mim, alifu moja ziliomo ndani zote gawanyiani alaiha 19, lamu zote, mimu zote, swadi zote, ye yasin, ye nasini, taha, angalia ta te zilizoko kwenye Taha zigawanyie 19, zitashuka sawa sawa. Taha, he ziliomo kwenye surati Taha zihesabu ni ngapi, uwawanyie 19 zitashuka sawa. Ndo katika kaf, ha, ya, ain, sad, kafu ziliomo katika sura ile zagawanyikia 19, he ziliomo katika sura ile zagawanyikia 19, ye ziliomo katika sura ile zagawanyikia 19, aini ziliomo kwenye sura ile zagawanyikia 19, swad ziliomo kwenye harfu zile, wahakadha Taha, Yasini na nyinginezo. Bila shaka mambo kama haya hayawezi kuwa kibahati. Mwenyezi Mungu atatuwafikia ya khairi insha Allah taala, na atazidi kupanuliwa wiki itakayokuya kuonesha zile mutashabihati walokuwa wema huzifahamu kwa uzuri, wazengeo mafitina ni atakayokuya wiki itakayokuya insha Allah taala. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wal afu minkum ikiwa tumewanyang'anya baadhi ya dakika katika wakati wetu.